Kwa shilingi 500 vitanunua kwa shilingi 600 kwa kilo. Na vituo vyote vya makao makuu ya miji vitanunua kwa shilingi 650 kwa kilo. Hiyo ni bei anayolipwa mkulima. Na vituoni kote sasa hivi zimewekwa mizani za kidigitali ambazo ukipima unapokea na meseji. Yale mambo ya zamani ya kuambiwa gunia lako kilo 1, hiyo biashara imekwisha. Pale pale unapima kwenye digital mizani, unapokea meseji yako kwenye simu na wewe unaona, na zile habari za kuambiwa na afisa aliyekaa kwenye mzani, hiyo imekwisha. La tatu, Mheshimiwa Rais amesema waziri wa maji, na jana ulituelekeza kwamba tuhakikishe tunayatoa maji ziwa Tanganyika, tuhakikishe mkoa wa Katavi, mkoa wa Rukwa, mkoa wa Tabora, Singida maji yanafika kutoka Lake Tanganyika na mkoa wa Kigoma ili tuyatumie kwa ajili ya umwagiliaji. La tatu, jimbo hili Mheshimiwa Rais mwaka jana ulituagiza skimu ya Mwamapuli na Mirumbe. Tayari tumeshakamilisha upembuzi yakinifu na usanifu wa kina, na kwenye msafara tunaye mkurugenzi wa Tume ya Umwagiliaji. Nimemwambia kufikia tarehe 30 lazima kazi ya kutafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa hekta 13,000 za Mwamapuli na Mirumbe hekta 2500, kazi hiyo ifanyike mwaka huu wa fedha, mkandarasi aingie saiti ili kufikisha skimu 4 kati ya 6 ulizotuagiza zifanyike ndani ya mwaka huu wa fedha. La mwisho, nataka niwahakikishie wakulima wote kwamba serikali itaendelea kufanya kazi ya kuongeza uhifadhi kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Tutaongeza uhifadhi wa NFRA kufika tani milioni 3, lakini hatua ya kwanza tunataka tufike tani 500,000 kutoka 400,000 ya sasa, ili tuweze kununua mazao ya wakulima. Kazi yako mkulima ni kwenda shambani. La mwisho, tarehe 1 mwezi wa 9 bei elekezi ya mbegu itatangazwa, ambayo kila mkulima, mambo ya yale wafanyabiashara kujiamulia bei ya mbegu wanayotaka 20, 25, hiyo biashara inakwisha. Tarehe 1 mwezi wa 9 katika magazeti yote mbegu zitatangazwa na serikali itasimamia bei elekezi ya mbegu, na wazalishaji wa mbegu tumeshawaelekeza hayo. Mheshimiwa Rais, hawa ni wakulima wazuri sana. Mkoa huu mwaka huu umezalisha jumla ya tani milioni 1 karibu na 0.1 ya mazao ya chakula. Ziada katika mkoa huu iko karibu tani 500,000. Wana ziada ya zaidi ya tani 500,000 ya mazao ya chakula katika mkoa huu. Niwahakikishie wakulima, endeleeni kufanya kazi za mashambani. Taifa letu linajitosheleza kwa chakula na tunauza mazao sasa hivi kwa nchi za jirani, Zambia, Kongo na WFP tumesha saini nao mkataba kwa ajili ya kununua mazao ya mahindi, na sasa tunatafuta soko la mpunga. Endeleeni kulima ili tuweze kuondokana na umaskini. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana, asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri. Wakulima mmemwelewa waziri? Haya. Sasa waziri wa mambo ya ndani, polisi, magereza, uhamiaji, yote ya kwake. Tumsikie anatuambia nini.
Mpimbwe oye! Dr. Samia oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa hii. Mimi na jambo moja tu ambalo Mheshimiwa mbunge aliligusia wakati anajenga hoja ya kutaka apatiwe wilaya katika eneo hili. Aligusia changamoto ya polisi kwamba umbali wa kutoka kituo cha polisi makao makuu ya polisi ya wilaya hapa, umbali wa kutoka hapa kwenda kwenye makao makuu ya polisi ya wilaya kule tulipoenda jana Mheshimiwa Rais kwa jimbo la Mheshimiwa Dr. Kamwele, na ni kweli ni mbali sana. Kwa akaona kuna haja, aliwahi kulizungumza mimi kabla kwa muda mdogo, lakini aliwahi kunieleza kwa kina kwamba alikuwa anahitaji vile vile kupata kituo cha polisi cha wilaya hapa, ama kuanzishwe kwa makao makuu ya polisi ya wilaya Mpimbwe. Ndio hoja yake hiyo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hili la wilaya ya kiserikali ni la Mheshimiwa Mchengerwa, la kipolisi nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi kwamba Mheshimiwa Rais amesharidhia. Kwa rasmi leo natangaza hapa Kwamba makao makuu ya polisi ya wilaya ya Mpimbwe tayari yameshaanzishwa. Kinachobakia ni kitu kimoja, maandalizi ya kuweza kuanza utekelezaji wa kituo hicho. Kama unavyojua, makao makuu ya wilaya yanahitaji mambo mengi. Yanahitaji kuimarisha miundombinu, kuwa na kuwapangia askari na vitendea kazi. Na katika hilo, Mheshimiwa Rais, wakati ambapo tunaendelea na mchakato huo, kuna mambo ambayo alishafanya. Ili kituo hiki cha wilaya kinachoanzishwa kiweze kufanya kazi, kinahitaji muunganiko wa mkoa na kwenye kata. Jana mlishuhudia amewezindua jengo la polisi la makao makuu ya mkoa la kisasa kabisa pale Katavi, ambalo limegharimu zaidi ya shilingi bilioni 1.4, na hiyo ni moja kati ya vituo vya polisi 12 katika muda wa miaka yake mitatu ambavyo amevijenga. 6 vimeisha, 6 vinaendelea, na ni asilimia takriban 40 ya mikoa yote ameifanya Mheshimiwa Rais.